Okay, tumerudi tena on air kuja kujuza ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya Richsports. Mambo vipi mtazamaji wa Richsports? Matumaini yangu uko salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Leo kuna habari ambayo imetufikia hapa studioni kwetu ambapo inaeleza kwamba hapa namzungumzia kocha mkuu kutoka katika klabu ya Simba ambapo amezaliwa mwaka 1936. Hapa namzungumzia Zoran Maki, ameshakwisha kupigwa chini na huku wadau wa mpira wamejaribu kuliingilia kati suala hili na limekuwa limezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Nitaongelea vitu viwili katika pande zote mbili. Nitazungumzia upande wa Simba lakini pia nitazungumzia na upande wa Yanga. Usiniache mtazamaji wa Richsports, matumaini yangu utakuwa salama kabisa. Hakikisha kwamba mshtua baba, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo imehappen this time around. Sasa leo kocha Zoran mapema leo hii amefukuzwa katika klabu ya Simba ambapo inaongozwa na Babla, ambapo wametumia kurasa wa Instagram kujaribu kutuma barua ambayo imezungumzwa na masuala mengi katika mitandao ya kijamii. Mwana bana, sasa wakatuma kama ndivyo ambavyo unajionea, wakasema taarifa kwa umma. Nisikiza kwa makini, akasema klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na mkocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vilevile tumefikia makubaliano ya kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sibai Kalim na kocha wa makipa Mohamed Rashidi. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wa ndani ya klabu yetu, inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Akasema tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na wanatarajia kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja, chini ni Babla Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, tarehe 6 Septemba 2022. Hili swala limezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na ndio hivyo, taarifa kwa umma ishatolewa kwamba kocha huyu Zoran Maki afukuzwa katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba anaitumikia timu ya Simba. Sasa comment ya kwanza ya kwake Oraisi Ole akasema ilikuwa ni swala la muda tu hii taarifa kutolewa. Mwingine anaitwa IM Ngarima akasema sisi wa kufungwa na Yanga kweli, tupa kule. Sasa ile swala limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka timu ya mechi ya kati ya Simba na Yanga utanajadi ilishakwisha kutamatika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambapo Yanga ndio waliondoka na ushindi mkubwa sana. Sasa mbali na hapo kutoa habari hiyo, lakini pia upande wa Yanga ambapo Yanga amezaliwa mwaka 1935, moja kati ya timu kongwe za kwanza kabisa, ambapo ile swala amejaribu kuliingilia kati. Msemaji wa klabu nzima Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, akajaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kujaribu kumposti Zoran Maki, ambaye mmoja kati ya kocha ambaye alihakikisha kwamba anafanya kazi kwa umaridadi mkubwa sana na kujaribu kuwapindua wale ambao hawafanyi vizuri, hususan katika masuala mazima hatujamuona hata katika mchezo wa Yanga na Simba. Hapa namzungumzia Onyango naye hatukumuona. Sasa bado na hapo Zoran amefanya vingi, ambapo katika timu kule walifanya vizuri katika masuala mazima ya Misri, lakini pia masuala mazima ya hapa Tanzania walifungwa napo, kwa ndo sababu ni nyingi kadha kadha ambazo zimemfanya mpaka kocha Zoran kufukuza. Sasa Hajimanara akaposti picha kama ndivyo ambavyo unaiona kocha Zoran pia akasindikiza na maneno haya, akasema, sikiliza kwa makini, akasema anaitwa Hajimanara akasema, na bado I told you, kila wiki mtafukuzana hadi mtakapompata mchawi wenu sahihi, na hao ni kafara tu, jini mnalo ndani kwenu linawatafuna, ole wenu mumuondoe mdhungu wetu. Akatagi chini Bugatti, chini akatagi Petimane underscore wakuache. Huyu ndio comment ya kwanza akatuma miji kama ya kucheka. Sasa inaonekana utani umekuwa mkubwa sana katika masuala mazima ya soka na kila mtu amekuwa anakingia mgongo katika timu zake, kwa sababu issue imekuwa kubwa sana, ikitrend sana katika mtandao wa kijamii. Wengi wametaka kujua the way ilivyo, na ndivyo ambavyo kocha Zoran ameshakwisha kuaga mashindano katika timu hii hapa ya Ya Simba. Sasa jambo kubwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kuhusu masuala mazima kocha Zoran kutoka. Wamekuwa na mtazamo mwingi kama ndio hivyo. Haji Sunday Manara amejaribu kuchangia mada katika swala zima la ili kocha kupigwa chini. Labda pengine wewe mtazamaji wa Richsports una maoni gani? Unacheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Rich Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wengi, watakuwa mjanja kila siku. Bye bye, tukutane tena muda mwingine.